A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, insha Allah tunakwenda kuendelea na kisa chetu cha yule msichana mchawi wa Mbagala rangi tatu, binti mrembo kabisa kabisa, mchawi wa Mbagala rangi tatu, sehemu ya pili. Baada ya kuwa tulikuletea sehemu ya kwanza, sasa leo tunakwenda kuendelea na sehemu ya pili. Nikuombe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, usiache kwenda kubonyeza subscribe ili mradi uendelee kupata madarasa yetu mbalimbali, ilmu za tiba, visa vyenye ukweli ndani yake na ilmu mbalimbali zinazofundishwa katika chaneli yako hii pendwa. Walillahi alhamdu. Wakati pia tunaendelea na hili somo, pia usisahau kwamba tunakukumbusha vile vitabu ambavyo tumekuwa tukivitoa, huwa tunavyo vitabu vya dua na dua zake ni dua mujarrab sana vya majina 30. Kitabu kile utatumiwa kwa njia ya PDF kupitia katika simu yako ya mkononi, lakini kitabu kile sadaka yake ni shilingi 15,000. Insha Allah, kwa yoyote anayehitaji utatutafuta kupitia namba hizo ambazo unazoziona hapo chini. Sasa moja kwa moja twende tukaendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Lakini pia usisahau, pia tulitangaza tukasema kwa mwanamke ambaye anahitaji nusra ya mume kwa ajili ya kuolewa naye, basi nafasi bado tunayo, tunatangaza. Na insha Allah pia wanaume tunakutangazieni, wamekwishapatikana wadada wawili mpaka sasa, wamepata nusra, mmoja kashapata nusra, bado mmoja. Kwa hiyo huyu mmoja tunaomba apatikane mtu ambaye anahitaji kupata mke safi kabisa na salama. Njoo katika WhatsApp yetu, sema mimi nahitaji mke, alafu hapo ndicho tutaendelea nacho hicho. Hakuna gharama yoyote zaidi ya wewe kuweza kuthibitishwa kama una nia ya kweli na kuweza kupewa connection za kuweza kupata kufanya nusra kwa mke huyo, mke safi kabisa asiyekuwa na mashaka, labda itokee tu emergency. Lakini sasa tunakwenda kuendelea na darsa letu hapa. Kisa chetu ambacho tumekuwa tukikizungumza ni kisa ambacho tulianza nacho cha huyu msichana wa Mbagala, mrembo kabisa, lakini ni binti wa kichawi, kumbe ni mchawi. Na katika ile story ya kwanza tuliishia pale ambapo msichana ametuma SMS kwamba anaomba shilingi 10,000 ili na yeye ampe zawadi. Yani anamwambia yule kaka aliyempa simu kwamba nitumie shilingi 10,000 alafu na mimi nitakupa zawadi. Sasa sikiliza hichi kisa kinaendelea vipi. Sasa basi kisa kinaendelea, tunasema bwana anahadithia tukio ambalo lililomtokea. Anasema sikujua kuwa ni zawadi gani alitaka kunipa yule msichana, lakini moja kwa moja niliwaza tofauti kabisa. Lakini kwa vile nilishapata namba yake, sikuwa na haraka kabisa, nilijua nitaongea naye baadaye. Sikumpigia, nilienda zangu kulala. Ilipofika saa 8:30 usiku ndipo niliposikia simu yangu inaita. Ile napokea tu, yule msichana akaniamkia shikamoo. Maana ni kasichana kadogo, kakaniambia shikamoo. Nikaitikia marahaba. Akasema nina jambo ambalo nataka tuongee. Nikasema we ongea tu.
Basi unajua mimi naishi peke yangu. Msichana yule, mimi nikamwambia ongea tu. Basi unajua mimi naishi peke yangu, lakini kwenye nyumba ya wazazi wangu. Lakini sio kwamba hakuna watu, bali kuna wapangaji. Mimi naishi humu kama msimamizi na huwa nachukua kodi kisha namtumia baba yangu. Yule msichana ndo anaeleza sasa. Mama yangu mzazi aliachwa na baba yangu kwa wivu, kwa kushindwa kuvumilia ukewenza, maana baba alioa mke mwingine. Tuliishi kwa muda huko kwetu kusini. Kukatokea kutoelewana baina ya mimi na mama yangu, tena mama yangu mdogo, maana alikuwa akinituhumu mimi kwamba natembea na baba yangu mzazi. Kumbuka kwamba huyu mama mdogo yani ni mke wa pili wa baba yake. Basi alikuwa anamtuhumu kwamba eti huyu binti anatembea na baba yake ambaye ni mume wake huyu dada ambaye ni mama mdogo. Lakini kwa vile baba alikuwa anampenda sana huyo mke wake mdogo, basi hakujali shutuma hizo zilizoelekezwa kwangu. Ndipo baba akanileta hapa kwenye nyumba yake hii ya huku Dar es Salaam na nisimamie niwe mbali na mapenzi yao, maana alikuwa tayari kwa chochote ili mradi mkewe afurahi. Kumbuka kwamba maelezo haya anazidi kuhadithia yule binti, anahadithia yule binti kumhadithia huyu bwana. Ndio kwanza nimemaliza mwaka hapa ninapoishi nilipoletwa na baba, maana nilishindwa hata kuendelea na masomo yangu, lakini namshukuru Mungu bado niko hai napambana na majukumu. Sasa ni vema uje upaone hapa ninapoishi, na kama utaridhia uhamie hapa, maana kuna chumba ambacho mpangaji ametoka. Yani manake nikupe chumba nikupangishie, tuwe karibu karibu, itakuwa bora zaidi. Basi huyu bwana anasema, nikamuuliza hicho chumba shilingi ngapi? Akajibu ni 30,000. Sawa, ngoja tupange nije nipaone. Eneo ninakoishi ni karibu na shule ya msingi ya Rangi Tatu, ila kwa vile una simu basi siku ukitaka kuja utanijuza nikuelekeze njia ya kufika hapa nilipo. Unakaribishwa sana sana, muda wowote unakaribishwa kipenzi changu. Basi baada ya kukata simu niliendelea na mambo yangu mengine baadaye. Kama saa 7 nilienda zangu kulala, nikashikwa na usingizi mzito kabisa. Basi ikanijia njozi, nikaona yule msichana kaja na kamba. Sikujua kwamba alitaka kunifanyia nini na ile kamba, lakini ghafla tu niliona tunanyang'anyana ile kamba. Katika hiyo purukutushani nikamzidi nguvu, nikaikata ile kamba na yeye akatoweka. Nilishtuka usingizini, ndio nikampigia Shekhe Abubakar Kada ili anijulishe nini maana ya ile ndoto. Sasa maana tunaambiwa na wanawazuoni ya kwamba hizi ndoto zina maana sana, na hasa zile njozi za usiku, haswa kwenye majira ya saa 8 zina maana kubwa sana. Haya basi, ikawa tafsiri ya ile ndoto ni kwamba yule msichana alivyokuja na ile kamba ni kumaanisha kwamba alikuwa amekuja kumpima huyu mwanamme, japo haijulikani nia yake ni ipi hasa, lakini kwa vile alimzidi nguvu na kuikata ile kamba ni kumaanisha kwamba anazo nguvu za asili, na bila shaka yule msichana atakuwa ni ima anatuhumiwa na uchawi au yeye mwenyewe ni mchawi. Kwa hiyo hii ndiyo tafsiri ambayo inaletwa kwa muotaji wa ndoto hii.
Kwa kuwa kamba katika muktadha wa hiyo ndoto ni uchawi, lakini yule mwanamke hakusadiki hilo kwa sababu alishampenda yule mwanamme, hakulisadiki hilo kwa kuwa alikuwa amekwishampenda yule binti. Yeye aliamini ni ndoto tu za kisheitani na si vinginevyo, na lazima fungamano lolote na mahusiano yao yaweze kutimia. Basi akasema, nilimtumia pesa 30,000 kisha nikampigia kumjulisha kwamba nishatuma muamala, lakini ile naingia tu ndani kwangu nikakuta juu ya kitanda changu barua fupi imeandikwa kwa wino mwekundu. Barua hii imeandikwa kwa wino mwekundu. Imeandikwa kitu gani sasa? Inshallah tutaendelea katika sehemu ya tatu kwamba huyu binti anamwandikia yule kijana kitu gani inshallah. Mwisho kabisa naomba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uendelee kujifunza mambo mengi zaidi ya hayo inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.